Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa, Osman Kopa. Na hapa tunavyozungumza ni kwamba Mange Kimambi bwana ameweza kuposti hapa habari nyingine tena kuhusiana na mwanadada Zuchu, na hii Mange Kimambi anasema ni mwendelezo wa ile story ambayo tuliweza kukuletea siku ya juzi, ambapo Mange Kimambi alisema kwamba jamani, Zuchu kachafua hali ya hewa, na kwenye komenti mashabiki walikuwa wanajaribu kuelezea kile ambacho Mange Kimambi kaweza kukisema kwamba bwana, mwanadada Zuchu pamoja na mamake Khadija Kopa walienda kwa mganga huko kwao Zanzibar kwenda kumweka Diamond sawa, kwenda kumroga Diamond Platnumz ili akae sawa, kwa sababu alionekana ni mtu ambaye anamsaliti sana Zuchu. Kwa hiyo manake ili Zuchu sasa sija kafikia katika hatua mbaya ya kiakili, depression na nini, unajua zile, kwa sababu tulianza kumuona mara yuko hospitalini, mara anafanyaje, anapima pressure, oxygen mwilini, mara mzunguko wake sio mzuri, yani mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Kwa hiyo ikasemekana kwamba mama Zuchu ambaye ni Khadija Kopa pamoja na Zuchu wameenda kwa mganga ili kumweka sawa Diamond Platnumz atulie, akitulize kidude chake kwa sababu amezidi kumsumbua Zuchu kimapenzi. So story kamili manake ni wale ambao waliingia kule. Sasa leo tena Mange Kimambi amekuja na mwendelezo ule ule wa hilo sakata la Zuchu, hilo sakata la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na hii Mange Kimambi anasema ni mwendelezo wa ile story ambayo aliweza kuposti kuhusiana na Zuchu kwenda kwa mganga. Unaona bwana, ambapo Mange Kimambi anasema kwamba mwendelezo wa habari ya jana, anasema kwamba mambo ni mazito mno ambayo yanaendelea mpaka sasa. Sasa komenti za waja ni nyingi kweli kweli, baada ya kuonekana Mange Kimambi bwana anazidi kutoa miendelezo wa hii story ambayo ipo kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuonekana wanasalitiana kimapenzi mpaka Zuchu kwenda kwa waganga huko. So huyu akaja akasema sasa Zuchu atatoa wapi kwa mfano? Sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema yani dada Mange Kimambi su umpumzishe kidogo. Anasema kwamba ndo kwanza jamani tuko weekday. Tuko ndio kwanza tuko weekdays, lakini unaifanya kama weekend. Yani kwa haya mahabari yako makubwa makubwa mimi mpaka nastuka jamani. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kwa hiyo dada Mange unazidi bado kumwaibisha Zuchu. Akaja akasema nishaga semaga kitambo, Mondi akimuoa Zuchu naenda kuruka ukuta wa Lugalo pale jeshini mchana kope, wanipige waniue. Akaja akasema ili wakukamata upigwe, uwape kesi kwamba uwape kesi wanajeshi wa watu, si ndivyo? Akaja akasema wala haiwezi tokea Mondi kumuoa Zuhura, haitatokea kamwe. Huyu mwingine akaja akasema kwamba tunaomba dada wa taifa tuletee kidogo na sisi tuletee na kidogo na sisi huku. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mwambie Zuchu ukweli kwamba Diamond Platnumz si type yake. Diamond Platnumz hatokaa atulie kwa sababu ya Zuchu. Anasema kwamba wacha aendelee kumforce Diamond Platnumz kuwa wake mpaka anatumia mauchawi uchawi, ataumbuka na atakoma. Kwa sababu kwamba Zuchu anampenda sana Diamond Platnumz, ila ndo hivyo Diamond mwenzie zamani wanawake walikuwa wanamkataa kisa hakuwa na pesa na muonekano mzuri. Kwa hiyo amesha haribika kisaikolojia maskini. Miaka kwamba mkaka wa watu anahangaika na wanawake kila kukicha. Yakaja akasema wajina njoo DM, kuna habari nataka nikupe. Kwa sababu kwamba mi hata sijui mwaya, lakini kwa inavyoonyesha Zuchu anahangaika sana kumrudisha bwana, anatumia mpaka washirikina. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mimi sijui hata okay. Kwa sababu kwamba wote mliokuwa kwenye app jamani, njoni hapa mnisimulie ni kitu gani ambacho kinaendelea huko.
Huyu akaja akasema kwamba tunaoteseka ni sisi wa Kenya. Huyu akaja akasema kwamba Apostle, kuna muujiza huku. Huyu akaja akasema Diamond Platnumz hatawahi kuweka Zuchu kwa umma kama mpenzi wake. Atakuwa tu nobody. Kama alivyosema Diamond Platnumz kwamba Zuchu yeye si mpenzi wangu, period. So huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz hatokata siku moja amweke Zuchu, amtambulishe kwa umma kwamba huyu ndo mpenzi wangu. Kwa sababu kwamba yani inauma sana, yeye ndo siku zote anatumia nguvu kweli kweli kuonesha wanakulana. Yani anataka dunia imtambue. Yakaja akasema kweli sana, yani na very very bad. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zuchu aoneshwa kivumbi na alidhani ni mpenzi wake kwa kumwachia relationship, sijui maana gani wewe. Kwa sababu kwamba anasema kwamba connection ya Diamond Platnumz ni kulala na wanawake, kuchukua nyota zao ili aendelee na mambo yake basi, lakini kuoa labda achague masharti mengine ila sio hili. Anasema kwamba na Freemason nyingi connection zake ni umalayalaya tu. Jamani, watu hapa, by the way, ni kujaribu tu kwa guess kwamba bwana ni kitu gani, mbona Diamond Platnumz haoi na nini na vitu kama hivyo. Akaja akasema kwamba ila hayo mashavu jamani, ya Zuchu, anasema kama anakasha koo. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nahisi ni ile video yako ya kumsifu Mzanzibari ndio imemtongea, jamani, ndio imemtongea, sijui maana gani, labda imemchongea. Kwa sababu kwamba anasema ila kuna muda Alia, kwamba ila kuna muda wa Alia kula biriani shuke. Kwamba kuna muda wa Alia kula biriani shuke. Kwamba kuna muda pia Alia anapata furaha kwelikweli kuona jinsi gani ambavyo Zuchu anateseka na mapenzi, anateswa na Diamond Platnumz.